Imekufa na
Na kwamba vivyo hivyo imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza kuhusu jinsi ya kuweka imani katika matendo. Ni kweli imani uko nacho, ni kweli imani niko nayo, lakini kile kitafanya miujiza ni jinsi ya kuweka imani yako katika matendo, kwa sababu usipoweka imani katika matendo miujiza haifanyiki. Na katika kuweka imani katika matendo ndio kuna pingamizi kubwa. Pale ndio shetani analeta pingamizi kubwa. Ila make sure kama amekunyang'anya miujiza, make sure kama hujafaulu kupata hiyo miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kujifunza kuhusu jinsi ya kuweka imani katika matendo. Imani tumejifunza kwamba ni kuamini Mungu kupitia neno lake, na kama kila amesema kwenye neno atafanya bila kubadilisha. Unaamini hivyo, unachukua tu hivyo vile neno hivyo, chukua tu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unamkamata na maneno yake vile Mungu amenena, unamshika na hiyo neno hivyo tu, na kama vile amenena hivyo ndio vile alivyo, na hivyo ndio vile atafanya. Amenena uponyaji, ni kweli atafanya uponyaji. Amenena kuinuliwa, amenena baraka, ni hivyo. Amenena kwa watoto wa shule kama mtakuwa vichwa wala sio mkia, unaamini hivyo hivyo tu. Usiende kwa mambo ya kujadiliana. Ukianza kujadiliana haitafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa tunapojifunza kuhusu jinsi ya kuweka imani katika matendo, kwenye Marko mlango wa 11 mstari mdogo wa 22 hadi 24, Yesu alifundisha wanafunzi wake jinsi ya kuweka imani katika matendo. Jinsi ya kuweka imani katika matendo. Kuna njia ya kuweka imani katika matendo. Yesu anafundisha wanafunzi wake. Ninaamini kwa mkutano ambao tumekuwa nacho, kuna mambo tayari Bwana ameshafanya. Kinachobakia dada yangu, kinachobakia ndugu yangu ni kwamba sasa ili uweke katika matendo. Weke imani katika matendo sasa. Anza kuweka imani yako katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona matokeo. Anza kuweka imani katika matendo. Na pale ndio kuna pingamizi, kuna vitu lazima ushinde katika kuweka imani katika matendo. Kwa sababu usiposhinda hautaweza miujiza, shetani atakuwa amekudanganya miujiza. Soma mahali pale. Marko 11 mstari mdogo ni kuanzia 22 hadi 24.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, amini Mungu,
mwamini mwamini Mungu, amini nawaambia, yeyote atakaye
ya kwamba ninawaambia yeyote atakayewaambia mlima huu
mlima huu ukatupwe baharini, wala asione shaka,
ng'oka ukajitupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini, hayo asemayo hayatatukia, yatakuwa yake.
ila aamini hayo asemayo yametukia, yamekuwa yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ili wakati Yesu alikuwa ameenda Jerusalem, wakati kifo chake kilikuwa kinakaribia, Bwana Yesu asifiwe, na akatoka akaenda kulala kule kwa kina Lazaro kule Bethany. Kesho yake asubuhi alipokuwa wanatoka Bethany, wanataka kurudi Jerusalem, akaona miti moja ambayo ilikuwa inazaa matunda. Na alipoona hiyo miti ambayo ilikuwa inazaa matunda, Bwana Yesu asifiwe, maandiko yanasema kwamba alitamani kukula matunda kutoka kwa hiyo miti. Na alipoangalia miti hakupata matunda. Na akaiambia miti ya kwamba kuanzia leo hakuna mtu atakula matunda tena kutoka kwako. Kesho yake walipokuwa narudi asubuhi, wanafunzi wake wakamwambia hivi, Mwalimu, Rabi, angalia miti uliyolaani jana imekauka kuanzia mizizi mpaka kwa matawi juu. Bwana Yesu asifiwe. Pale kuna vitu, kuna njia tunaweza tumia kuweka imani yetu katika matendo. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya kwanza ni kwamba nenea, unanenea hali hiyo. Unaomba ama unanena, unazungumza nacho. Unazungumza na hiyo kitu ama unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na kama yeyote atakayewambia mlima huu, yeyote atakaye nenea, atakaye nenea miti, Bwana Yesu asifiwe, mlima huu ng'oka nijitupe baharini. Yeyote atakaye nenea mlima huu ng'oka nijitupe baharini. Mlima ni kitu ambacho ni changamoto. Mlima ni kitu ambacho inaonekana kila mahali. Yaani una jambo ambacho ni nzito. Imagine unanenea mlima kama hii, na kama ng'oka. Hizi milima si jambo rahisi, ni kitu ambacho inaonekana, ni kitu ambacho imekita mizizi, ni kitu ambacho imekaa mahali pale. Ni kitu ambacho imekaa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kama yeyote atakayenenea mlima ng'oka jitupe baharini. Kwa hivyo hatua ya kwanza, aidha unaomba ama unaombewa ama unazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya pili ni kama baada ya kuomba ama kuzungumza, sasa ni kuamini. Tunamaanisha nini na kuamini? Tunaposema kwamba ninaamini Mungu ameniponya ama amenitendea, ni kwamba naanza kuwa na tabia kama mwenye ameponywa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini Mungu sikuwa nakula nyama. Baada ya maombi naamini Mungu nimeamini Mungu amenitendea, nitakula nyama. Nakula nyama. Namaanisha nini ninaposema naamini? Ni kwamba neno kuamini linatokana jina Imani, neno kuamini ni kitendo, is a verb, ni kitendo, is an action. Kuna kitu inafanyika, ni kitendo kinafanyika. Kwa njia nyingine nisiweze sema mimi nilikuwa kwa wheelchair. Mimi niko kwa wheelchair, mimi nilikaa kwa kiti ya gurudumu ya kiwete. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuombewa, siwezi sema nimeamini kama nimekaa hapa. Najaribu, naanza sasa kujaribu, naanza sasa kujaribu kutoka hapa. Hiyo ndio kuamini. Mimi nimeamini. Ninaamini, naenda naanguka chini, naenda nafanya nini? Ninaamini. Yaani imani ninaweka kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi sema umeamini na unakuwa katika vile ulikuwa kitambo. Haitafanyika. Wakati unasema nimeamini, unaanza kufanya kitu ambacho ungeweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ninaamini, mimi ninaamini. Ninaamini. Na kwa wakati nasema tu kama nimeamini Mungu kwa ajili ya jambo fulani, sasa unaweza kubehave hivyo. Bwana Yesu asifiwe. For example, tunasema kwamba kuna mambo umeamini Mungu. Yesu anamwambia yeyote atakayemwambia mlima huu ng'oka. Kitu cha kwanza unazungumza. Kitu cha pili, sasa anza kubehave, anza kukuwa na tabia, anza kujiona kama kile unaamini. Bwana Yesu asifiwe. Anza kujiona kama vile unaamini. Kulikuwa na watu wawili, watoto wawili. Walikuwa ni viwete, walizaliwa manchi za wazungu, nchi za uzunguni kule. Watoto wawili wangapi? Mapacha walizaliwa pamoja, wote ni kiwete. Walipofika miaka 5 hawatembei. Wakaletwa, wakapelekwa kwa mkutano mahali kulikuwa na mhubiri. Mhubiri alipoomba, mmoja alitembea, mwingine hakutembea, alibaki kama kiwete. Sasa huyu mhubiri akasema, alimuombea tena akarudia, akarudia, akashangaa sasa shida iko wapi? Mbona huyu mwingine hajatembea na huyu mwingine ametembea? Na huyu mwingine akawa anasumbua mama yake, mbona mama mimi sikutembea na yule mwingine anatembea? Sasa Mungu akamzungumzia huyu mhubiri akamwambia, hebu muelezee hivi, ule mwenye hajatembea. Sasa hebu deal na mawazo yake, kwa sababu shida iko kwa mawazo. Shida kubwa ambayo inafanya tunapoteza miujiza iko katika mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie ya kwamba huyu mtoto hata akikaa kwa wheelchair, amekaa hivi kwa kiti ya gurudumu. Lakini sasa mhubiri anamwambia hivi, wewe unaona ule mwenzako vile anacheza mpira? Unaona mwenzako vile anacheza ule mpira? Wewe pia ungependa kucheza mpira? Mimi pia ningependa kucheza. Ungependa kuruka vile naruka? Sasa ukiona anacheza, wewe si uko hapa? Fanya mguu kama wewe pia unacheza. Unafanya mguu kama wewe pia unacheza mpira. Na uko hapa unafanya mguu. Na ukiona wanakimbia, unafanya mkono kama unakimbia. Unafanya mkono kama unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Anza kufanya vile anafanya. Ukiona ule anafanya, wewe pia unajaribu kukimbia, lakini ako wapi? Ameamuka bado?
Bado.
Ameamuka bado? Hajaamuka bado, ako pale. Lakini anaanza kukua na tabia kama mwenye anafanya hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haikumaliza wiki moja bila hata kuombewa, aliamuka na akaanza kutembea. Imani kuweka kwa matendo, mpendwa. Kinachobakia sasa, dada yangu, weka kwa matendo. Anza kubehave kama kile kitu. Nakumbuka jinsi tulipokuwa tunaongea na dada yule ambaye anatembea na fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nikamwonyesha zile hata vile video ambazo tumefanya sehemu zingine. Ni kwamba nikaanza kumwambia kwamba kuna uwezekano wakati unaweza kutembea utaanguka, kuna uwezekano wakati unaweza kutembea utasikia uchungu zaidi, kuna uwezekano wakati unaweza kutembea utasikia mguu imekataa. Saa hiyo ndio jaribu kujikaza. Kwa sababu gani? Hiyo ndio kuweka imani kwa matendo. Na ukifikiria kwamba, unajua mtu anafikiria kwamba itakaa tu na Mungu atakuja ananiambia toka. Haiendagi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haiendi hivyo. Ikifika area ya miujiza, Mungu anahitaji ushirikiano wako. Mungu anahitaji ushirikiano wako. Na kuna mtu unasikia anaomba anasema kwamba Mungu ukipenda, ukipenda. Mungu tayari ashapenda kwenye neno. Yeye hana shida, ashapenda. Ni wewe ndio uko na changamoto. Yeye hana shida, ashapenda. Na ndio kwa sababu akakutumia mpaka mtoto wako wa kipekee. Hana kitu kingine alibakisha juu yako. Na anza kujiona, anza kujiona ya kwamba kile ambacho umeomba ama umeombewa, baada ya maombi nasema kwamba nimeamini, mimi nimeamini Mungu ametenda, nimeamini. Anza kubehave kama hiyo kitu, anza kuwa na tabia kama hiyo kitu umeamini. Anza kuwa na tabia. Ninaamini kwamba nimekuwa na kibanda, nimekuwa nikitandika vitu zangu chini, lakini ninaamini kwamba sasa nitakuwa na duka. Sasa anza kuwa na tabia kama ya kuna duka. Unaweza kuwa na tabia kama ya kuna duka. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha mwisho ya kuweka imani katika matendo ni maongeo. Kupitia kwa maongeo unaweza haribu muujiza. Maongeo yako. Confess positively. Kiri vizuri kila mara. Kiri ushindi, kiri uponyaji, kiri ukombozi, kiri vizuri. Ukinena vibaya na kinywa chako, kama mimi sioni kama nitawahi pona, mimi sioni kama nitawahi, haitatendeka. Haitatendeka sababu umeharibu hiyo muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza pokea muujiza na apoteze muujiza. Ndio.
Unaweza pokea muujiza na upoteze muujiza. Mtu anaweza tembea, kiwete anaweza tembea, tena kiwete arudi kwa wheelchair. Arudi kwa kiti ya gurudumu. Kwa sababu gani? Amepoteza, imefika mahali akaingiza shaka. Ukiingiza shaka ndivyo. Na katika wakati mmoja nilikuwa nimehubiri maeneo fulani kule Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Dada moja alikuwa ametoka maeneo fulani akakuja hapo. Na alipokuja pale, huyu dada alikuwa na shida ya kutembea. Alikuwa na shida za miguu. Na kabisa akatembea kwa mkutano. Tulipokuwa tunatoka pale tukienda, hiyo gari tuliko tukisafiri tukirudi nayo, hiyo basi, huyu dada pia akaingia kwa hiyo basi. Bwana Yesu asifiwe. Njiani kuna wale watu wanauza madawa kwa gari, sijui kama upande wako. Hawa akaingia. Na akaanza kutaja shida ya mwenye ako na arthritis na vile huwa anakaa. Nikamwona huyu dada kwa makini kwa hiyo kiti amekaa, anamwangalia kwa makini. Anamwangalia na kwa makini. Nikasema huyu anapoteza muujiza kwa sababu anasikiza mafundisho ambayo si halali. Huyu anapoteza muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kwenda mwendo, ikafika mahali basi ikasimama, watu waende kukula kujisaidia. Huyu dada unajua alishindwa kuamka. Sema ai, alishindwa kuamka kwa sababu gani? Yale vitu ambavyo unasikiza pia ni ya muhimu. Ukiwa ni marafiki ambao hawaamini, make sure ya kwamba unajitenga pamoja na wao. Usikae karibu na watu wenye hawaamini, watakufanya upoteze hiyo muujiza dada. Na kama unakwambia kwamba dada wewe huwezi ponywa hapa, wewe huwezi ponywa, hata jaribu namna gani huwezi ponywa, hata kupotezea muujiza. Bwana asifiwe. Make sure kwamba unakaa karibu na wale watu, na ndio sababu baada ya kupokea muujiza usitoke karibu, usiende mbali na Mungu. Kaa kuweka imani katika matendo. Angalia Matendo Mtume mlango 14 mstari mdogo ni ule wa 8 hadi 12. Imani katika matendo.
Na huko Listra palikuwa
Ya kwamba huko Listra kulikuwa na mji mmoja unaitwa Listra.
na mtu mmoja
Kulikuwa na mtu mmoja dhaifu kwa mguu, kiwete tangu tumboni mwa mama, ambaye hajawahi enda kabisa.
kiwete tangu tumboni mwa ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo
Huyu mtu alimsikiza Paulo akiwa anahubiri, akiwa anafundisha,
alipokuwa akinena,
akilipokuwa kinena,
ambaye akamkazia macho na kuona ya
ambaye akamkazia macho na kumwona
anaamini ya kuponywa.
kwamba ana imani kwa ajili ya kuponywa.
Akasema kwa sauti kuu,
Akasema kwa sauti kuu, simama kwa mguu yako.
"Simama kwa miguu yako sawa sawa."
Sawa sawa.
Akasimama upesi akaenda.
Akasimama. Bwana Yesu asifiwe. Na kama kulikuwa na mji mmoja unaitwa Listra, kulikuwa na mtu kiwete tangu kuzaliwa. Paulo alipokuwa ananena, huyu mtu akawa anasikiza kabisa, anasikiza kabisa. Na then Paulo akamwambia, inuka kwa miguu yako utembee. Na akainuka na akatembea. Bwana Yesu asifiwe. Ikifika area ya kuweka imani katika matendo, ni wewe mwenyewe unaamua. Mtu akulazimishi, ni wewe mwenyewe. Ukisema kwamba fanya, fanya, fanya. Lakini moment bado unasema mimi ni daktari alisema, mimi niliambiwa, mimi haitafanyika, unaharibu wewe. Chukua hatua hapo hapo, fanya, ninafanyika. Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nahubiri maeneo fulani, kukakuja jamaa ambaye alikuwa kilema miaka 21, yeye ni kilema mguu, miguu kabisa, anadunga fimbo akiruka nacho, ni kilema mguu moja. Miguu ni mtu alikuwa wakati huo huyo kijana alikuwa miaka 21, lakini ukimwangalia miguu ni kama mtoto mdogo sababu hajawahi kanyaga chini, kilema kabisa mguu. Na anadunga hiyo fimbo anadunga fimbo akiruka, anadunga fimbo upande kwa sababu mguu mmoja hawezi kanyaga. So alipokuja ikafika mahali pa kumwombea, nikaomba. Then nikamwambia dunga fimbo together. Akadunga fimbo kama kutoka mpaka pale. Kurudi nikachukua fimbo, nikashika ile mkono mmoja. Sasa badala ya fimbo anatumia mkono yangu kubalance. Anatumia mkono, baada hajakanyaga bado, baada ya kanyagi anaruka tu, anaruka tu. Tukarudi upande hii. Kurudi upande hii, nikamwambia sasa anza kukanyaga kidogo kidogo. Hata unajua naangalia, nikamwambia wewe acha kuangalia. Wacha kuangalia mguu. Unajua unaangalia na mawazo sema hii mguu inaweza vunjika kwa sababu ni kadogo sana. Naambia usiangalie miguu, anza kukanyaga. Anaanza kukanyaga pole pole na bado nimemshikilia. Tukaenda mpaka pale. Tukarudi tena. Tukaenda tena. Kurudi tena nikamwachilia. Alikimbia na hiyo mguu. Na hivyo ndiyo aliponywa na akatembea. Na akawachana hiyo fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Miujiza inategemea wewe Mkristo, inategemea wewe dada yangu, wewe ndugu yangu. Vile unavyoshirikiana na Roho, vile unavyoshirikiana na Mungu, vile unavyojiachilia, unaipokea hapo hapo. Hakuna kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba yeyote atakayemwambia mlima huu, ng'oka nijitupe baharini, na sione shaka ndani ya moyo wake, mlima itamtii. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuweze kuabudu Bwana. Nataka tuweze kuabudu.
Mimi hapa nilipo nimefikia muda hata sina furaha katika maisha yangu. Pale ninapokaa sina amani, sina furaha katika maisha yangu. Inafikia wakati uponyaji wangu unafika, lakini shetani anazuia.
Nabaki kujiuliza katika maisha yangu, Mungu, nakuwa katika maisha haya mpaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unanitazama, huyu dada wetu ako na kesi. Pande moja wake anahisi ni kana kwamba imepooza. Nimechukua zaidi ya mwaka moja. Naye pia anasikia ni kama tumbo inafura na mwili wake wote inafura na anakuwa na hizo changamoto. Imechukua zaidi ya mwaka moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tazama hii, Mungu akikomboa huyu dada na akimfungua huyu dada kutokana na vifungo zote ambavyo amepitia. Inua mkono.
Inua mikono yako.
Kila roho ambayo imekuwa ikitesa huyu dada, iwe ni nguvu za uchawi, iwe ni nguvu za ushirikina, iwe ni nguvu za majini, anza kuondoka haraka haraka.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Anza kuondoka haraka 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 haraka.
Anza safari kwa jina la Yesu Nazareti hai.
We command you out.
In the name of Jesus.
We command you out. We command you out.
In the name of Jesus.
Mweke chini, mweke chini, mweke chini. Anza kuondoka.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Anza kuondoka, anza kuchukua mizigo yako.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Anza kuchukua mizigo yako. Anza, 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 anza.
Beba mizigo yako kwa jina la Yesu Kristo.
Fungua vifungo zote. Fungua kila vifungo zote.
Acha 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 acha.
Kila vifungo zote, anza kufungua vifungo zote.
Yes, in the mighty name of Jesus.
Ondoa kila vifungo zote.
You came.
Roho ya kupooza upande moja.
Kwa jina la Yesu.
Roho yote ya kufura tumbo.
Pigwa moto wote.
Roho yote ya kuumwa na magonjwa na kichwa.
Yes.
We command you out kuanzia sasa, anza kuondoka. Anza kuchukua mizigo yako.
Kutana na moto. Anza safari.
Haraka haraka, haraka haraka.
Beba kwa jina la Yesu Kristo.
Huru. Hapa huru, anza kusanya.
Machi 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 machi.
Anza kusanya vitu vyako.
Damu ya Yesu Kristo.
Sanya haraka haraka.
Moto kwa Yesu Kristo.
Sanya, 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 sanya.
Tunaita moto wa Yesu.
Sanya, sanya haraka haraka. Masaa imeisha, masaa imeisha.
Kusanya vyombo vyako. Kusanya vitu vyako.
Masaa ya kukaa ndani ya mwanadamu imeisha.
Kusanya vitu vyako kwa jina la Yesu.
Anza kuondoka. Anza kuondoka, anza kuondoka, anza kuondoka.
Anza safari ya katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuamuru kuanzia sasa.
Acha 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 acha.
Iwe mlikuwa katika tumbo, iwe mlikuwa katika kifua, iwe mlikuwa katika damu, iwe mlikuwa katika mifupa, iwe mlikuwa katika kichwa, iwe mlikuwa mahali popote, ondoka katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Chochote Enyi roho ya kuzimu. Beba Kwa jina la Yesu Kristo. Chochote mlichoweka kwenye damu, tunatangaza moto wa Yesu. Jina la Jina la Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo moto.
Anza kukombolewa, anza kukombolewa, anza kukombolewa kuanzia sasa.
Yesu mfungue moto katika jina la Yesu Kristo.
Anza kukombolewa kuanzia mguu mpaka kichwa, kuanzia miguu mpaka kichwa.
Roho zote za laana, pepo za kila aina, pigwa moto wa Yesu Kristo.
Anza kukombolewa haraka haraka. Anza kutoa kila kitu. Toa kila kitu, toa, toa, toa haraka haraka.
Pigwa kwa jina la Yesu.
Toa, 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 toa vitu zote.
Yes, in the name of Kwa jina la Yesu Kristo.
Anza kutoa vitu zote, anza kutoa vitu zote kwake. Toa kila uchafu ambao ulikuwa kwa mwili.
Anza safari kwa jina la Yesu Kristo.
Kila uchafu ambao ulikuwa kwa tumbo. Kila uchafu wote.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuamuru wewe pepo, anza kuondoka. Iwe ni maushirikina, iwe mauganga, iwe ni mauchawi, iwe ni laana, iwe ni msukumo zote.
Unaachilia moto. Achia. Moto wa Yesu Kristo. Achia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina Roho ya uchawi. Pigwa kwa jina. Roho ya uchawi.
Tunaziharibu kuanzia sasa.
Pigwa kwa jina. Roho ya uchawi.
Tunavunja, tunaziharibu kuanzia sasa.
Achia kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatangaza uhuru wa huyu mama.
Tunatangaza moto.
Tunatangaza uhuru wake.
Moto wa Yesu Kristo. Kutana na moto wa Yesu.
Tunatangaza uhuru. Tunatangaza uhuru wake.
Kutana na moto wa Yesu.
Kuanzia sasa tunatangaza uhuru wa huyu mama.
Moto wa Yesu Kristo. Tunatangaza moto.
Tunatangaza uhuru wa huyu mama.
Tunatangaza moto wa Yesu.
Kombolewa kila sehemu yote ya mwili wako.
Tunatangaza moto wa Yesu.
Kombolewa mwili wako wote mzima.
Haya, kila roho ya mizimu, kila roho ya mizimu, funga virago kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kombolewa kutoka mifupa. Tumeziharibu katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji wako. Pokea uhuru wako.
Enyi roho ya mateso, enyi roho ya mateso, haya chomoka, Yesu Nazareti hai.
Pokea ukombozi wako. Pokea urejesho wako. Asante Bwana kwa sababu ya kumfungua.
Chomoka ndani yake, Yesu, chomoka ndani yake, chomoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Asante kwa sababu ya kumweka huru. Kuanzia sasa kila pepo ambayo ilikuwa ndani, vile anavyopumua nje, ondoka na hiyo pumzi vile anavyopumua. Vile anavyopumua nje, ondoka na hiyo pumzi. Ondoka na hiyo pumzi.
Kwa jina la Yesu, achama kwa jina la Yesu, beba vitu vyako, achia, haya, chomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, beba virago vyako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Ondoka na hiyo pumzi vile anavyopumzika. Vile anavyopumua nje, ondoka na hiyo pumzi. Na kuanzia sasa ufunguliwe na uwe huru kabisa. Roho wa Mungu ingia ndani yake.
Haya, aga kwa jina la Yesu, aga kwa jina la Yesu.
Roho wa Mungu ingia ndani yake. Uponyaji ingia ndani yake.
Ewe roho ya mizimu, ewe roho ya mizimu, kwa jina la Yesu Kristo, tunaachilia moto juu yako
Ukombozi ingia ndani yake. Tunatangaza kwamba kuanzia leo ako huru katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo.
Amusha, amusha atembee. Amusha atembee.
Simama, simama.
Amusha atembee. Tengeneza viti, atatembea.
Yes.
Atembee. Tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea uzunguke urudi.
Yes. Katika vitu vyako.
Tembea, tembea, tembea miguu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tembea tu.
Kwa jina la Yesu.
Tembea mpaka huko tena urudi utembee.
Yes.
Tembea.
Viungo vyako vinaonekana.
Tembea. Unaona spidi yake vile inaongezeka. Unaona spidi yake vile inavyoongezeka vile anavyotembea.
Yes, in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Nguvu za giza umeshindwa
Kwa hiyo unasikiaje vile unavyotembea?
kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Unasikiaje vile unavyotembea sasa?
Yes.
Unasikiaje katika mwili wako? Vile unavyotembea unasikiaje?
Asante Yesu.
Anasikia nguvu, anasema anaendelea kusikia nguvu.
Asante Yesu. Yes.
Endelea kusikia nguvu kwa pande.
Asante Yesu. Glory to Asante Yesu.
Endelea kuhitaji. Kila mahali. Sasa hivi kuna vile ulikuja kama ilikuwa ni shida, ilikuwa wakati ulikuja ilikuwa ni mkono pande moja ndio ilikuwa na maumivu ama tumbo ama wapi.
Mwili mzima. Sasa hivi unavyotembea kichwa. Sasa hivi unasikiaje tumbo? Hiyo upande hii upande yenye ilikuwa ni kama inakosa sasa hivi. Ilikuwa huwezi inua kama ilikuwa nini? Lakini sasa hivi vile ulikuwa umekuja toka hapa, inue hizi vitu. Toka.